Tunapoenda kwenye maombi, nenda na consciousness na ufahamu. Sikiendei kiti cha neema kwa jina langu, ninakiendea kutokea mamlaka ya jina la Yesu. Na ndivyo mbingu itakupokea, itakuelewa, itakusikia. Ukienda kwa jina lako mwenyewe, watakuangalia kama wewe, na saa nyingine itakuwa ngumu sana kuweka ajenda zako za kimaombi pale. Kuna mtu ananisikia vizuri? Kwa hiyo kwanza, huo ni uelewa wa ndani, ni consciousness. Ninapoenda saa hii, unaposema ninakuja mbele ya kiti cha neema kwa jina la Yesu, una consciousness ya kwamba sijaenda kama Pastor JK, sijaenda kama Pastor Michael, sijaenda kama Davis, nimeenda nimefunikwa, nimelibeba jina la Yesu. Kwa ninatokea mamlaka hiyo katika kuomba. Ungeombaje kama unajua hilo? Fikiria umepewa na mkuu wa mkoa ukamwakilisha. Ungemwakilisha? Ungeongeaje? Unaona tu watu wanakuja kukupokea, watu wa itifaki, karibu mheshimiwa, karibu. Wakikupokea namna hiyo, kaa namna hiyo sasa. Mimi si kitu, si chochote, mimi ni mavumbi. Ndugu mavumbi, fuata itifaki. Kwa sababu umekuja kwa jina la mkuu wa mkoa, hauruhusiwi kuongea mavumbi. Haleluya. Sasa Yesu anazungumza Yohana 14:13. Yohana 14:13. Tuko hapo? 14:13. Angalia hilo andiko, afisoma kwa sauti.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami.
Hiyo ni 14:13.
Hiyo 14:1.
14:13, mtu wa Mungu. Au moja unataka uweke tatu baadaye.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Nanyi mkiomba mangapi?
Lolote.
Nanyi mkiomba mangapi? Lakini sio kwa jina lenu. Usije ukasema alisema tuombe, unaenda umetanguliza kifua. No, kwa jina langu. Kwa hiyo Baba hafanyi kwa kuwa umeomba, anafanya kwa kuwa umeombea wapi? Anafanya kwa kuwa umeombea kwenye jina la Yesu, kwenye uelewa wa jina la Yesu, kwenye mamlaka ya jina la Yesu, kwenye kulitaja jina la Yesu. Ukiomba kwa jina la Yesu neno lolote, it is guaranteed ya kwamba Baba atafanya, kwa sababu umeombea kwa jina la Yesu. Na anasema ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mungu anajibu maombi ndiyo, lakini sio yote, ni yaliyoombwa ndani ya jina la Yesu. Unajibu maombi na kuamini Bwana. Sio yote, ni ya jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu kwa kweli wanaomba kwa bidii yao, wanaomba kwa bidii, lakini kuna mtu ana consciousness, ninatokea mamlaka ya jina la Yesu. Na unajua kuna maneno saa nyingine tumeyasikia mpaka tumeyazoea, na nataka nikusaidie usiyaseme kwa mazoea. Kwa mfano, mara nyingi unasema Baba, ninakuja katika jina la Yesu. Sio tu ni maneno, yanaonyesha mamlaka, address uliyotokea. Ninatokea kwenye jina la Yesu. Haleluya. Kigezo cha tatu, yajue mapenzi ya Mungu. Yajue au yatambue mapenzi ya Mungu kuhusiana na unachokiomba. Yatambue mapenzi ya Mungu kuhusiana na unachokiomba. Unapoenda kuomba, kitakachosababisha uombe umbali fulani, kitakachosababisha uombe kwa kina fulani, kitakachosababisha uombe kwa intensity, kwa mkazo, kwa uzito, ni ufahamu wako juu ya mapenzi ya Mungu kuhusiana na unachokiomba. Kuna vitu kwa kweli unaomba, pastor amesema, Baba Jehova, ni pastor amesema. Lakini ukijua this is God's will, ukijua haya ni mapenzi ya Bwana, ukijua hivi ndivyo anavyotaka Bwana, you'll go and pray zaidi. Kuna umbali utaomba, Kwa sababu utataka hayo mapenzi ya Bwana. Ndivyo Mungu ametuelekeza, Yesu ametuelekeza kwenye sura ya 6 ya Mathayo. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Nisikilize, tunapoomba we are praying God's will down. Tunayashusha mapenzi ya Mungu yaje chini. So mapenzi ya Mungu, kile anachokitaka Mungu bado hakijatokea. Mapenzi yako yatimizwe kwenye ndoa yangu bado hayajatimizwa. Kwa hiyo ninayashusha kwa njia ya maombi. Sasa sio tu kusema mapenzi yako, kwa sababu mara nyingi tunasema tu mapenzi yako yatimizwe. Ni yapi? Mapenzi yake kuhusu nini? Lazima ujue ya kwamba haya ndiyo anayoyataka Mungu. Usipojua ya kwamba haya anayataka Mungu, huwezi kuomba. Kwa mfano, nitakupa mfano kwenye mwili wa Kristo kabisa. Ndani ya mwili wa Kristo. Kwa mfano, kuna watu bado hawajajifunza kwa mfano siri ya afya ya kiungu. Kwa hiyo tunapokuja kuombea swala la afya ya kiungu, hawezi kuomba kwa kina. Kwa nini? Kwa sababu hajajua mapenzi ya Mungu kuhusiana na afya. Kwa hiyo wakati tunaomba, yeye atakuwa anaomba plus God minus devil in Jesus name, amen. Lakini kuna mtu anajua this is God's will. I have to bring it down kwenye afya yangu. I have to bring it down kwenye mwili wangu. Kuna namna ataomba. Kuna mkazo atasukuma nao. Kuna vitu najua ni mapenzi ya Mungu kuhusiana na maisha yangu kwenye uchumi na fedha. Kwa mfano, kuna watu bado hawajafundishwa shule ya mapenzi ya Mungu kwenye eneo la uchumi na fedha. Matokeo yake kuna namna hataomba. Kuna umbali hata si. Kuna mtu ananisikia? Anasema yoyote tu Mungu utakayopenda. Utakayopenda. Lakini kuna mtu anajua no, hiki ndicho Mungu anachopenda. Sasa unakihamisha, unakitoa kwenye karatasi Biblia, unakileta kiwe maisha yako, unakileta Dodoma, unakileta kwenye biashara. Kuna namna unaomba. Kuna namna unaomba. Bwana Yesu na asifiwe. Yohana wa kwanza. Nataka nikuonyeshe Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na mstari wa 15. Mungu anaitikia mapenzi yake. God responds to his will. Unapoomba mapenzi yake, anachokiitikia sio maombi, anachokiitikia ni mapenzi yake kwenye maombi. Kwa lazima kuwe kuna uelewa fulani kuhusiana na mapenzi yake. Anasemaje? Na huu ndio ujasiri, soma kwa sauti,
Na huu ndio ujasiri tulionao kwa
tulio nao. Nisikilize. Ukiona mtu hana ujasiri wakati anaomba, ujue kuna kitu hajui. Kuna confidence inazaliwa baada ya kujua mapenzi ya Mungu ya kuwa
ya kuwa tukiomba kitu
tukiomba sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Oh, of course hiyo ni kitu cha kwanza. Kuna watu wanajua kwa nini hawaombi, kwa sababu they are not sure hivi Mungu anasikia. Hivi Mungu anasikia. Ndio maana akiomba alafu anaanza kupiga zile za Zaburi. Bwana uko mbali nami. Bwana mbona umekaa kimya? No. We omba. Hajakwambia umekaa kimya. We omba. Sina uhakika ni mapenzi ya Mungu. Pray. Watoto wangu wakinifuata wananiomba kuhusu ada. Hata kama nimefumba hivi macho, wanajua ni mapenzi ya mshua ya kwamba atulipie ada. Whether amefumba macho, whether amegeukia hivi, analipa. Atalipa ada. Ni mapenzi yake alipie watoto wake. Sasa tatizo ni kwamba unapoenda kuomba na haujui mapenzi ya Bwana, unataka mihemko. Unajua kuna hii shule zamani kwa those days wachanga kwenye wokovu wenu, unaomba unataka usikie kama baridi hivi. Yaani wakati naomba nikasikia baridi. Yaani hapo ndio unajua sasa Bwana amesikia. No, sio swala la kusikia baridi. Yaani wakati naomba nikasikia kama short. Wewe ni mapenzi ya Bwana, omba, achana na short. Unajua kuna watu wanatafutaga short, tafuta mapenzi ya Bwana. As long as ni mapenzi ya Bwana, whether ninaomba nasikia short, sisikii short. Whether naomba nasikia upepo, sisikii upepo. Ni mapenzi ya Bwana, anayaitikia mapenzi yake, sio shoti. Haleluya. Mstari unaofuata.
na kama tukijua kwamba atusikia,
Tukijua, you have to jua kwanza. You have to jua.
Anakusikia. Na tukijua, kwa sababu ni kama hesabu ya kukokotoa, ana derive afike kwenye conclusion fulani. Huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Of course nitakuja niipange sentensi vizuri, kwa sababu kaifanya hivi. Na kama tukijua, kwa hiyo lazima tujue. Lazima tujue. Na kama tukijua kwamba atusikia,
Tuomba chochote twajua kwamba tunazo zile haja
chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tumuombazo. Tunajua. Kwa hiyo kwamba unajua, kuna kujua kuwili. Unajua kwamba anakusikia, that's one. Na kama unajua basi anakusikia, basi unajua ya kwamba una matokeo. I know, mimi najua. Mimi najua ya kwamba nina matokeo. Yako wapi?
Haleluya.
I know. Ni swala la kujua. Ni swala la kujua. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa ngoja nikupangie sentensi. Sentensi imewekwa na vitu vingi. Anaonyesha huu mwisho ambao tunaupenda, tunazo haja zile tumombazo. Hiyo ndio jambo la mwisho. Lakini ili upate haja tuombazo, lazima moja, uyajue mapenzi ya Bwana. Lazima ujue mapenzi ya Bwana kuhusiana na ule mwisho unaotaka. Bwana anasemaje? Ndio maana unaona kuna mistari mingi baba yetu ametuambatanishia kwenye mwongozo wa maombi. Lengo sio swag. Sio Isaya 62 inasema baba, ujue mapenzi ya Bwana. Hiki ndicho Bwana amesema kwenye neno lake. Na nisikilize, Bwana haitikii maombi. Ukishajua mapenzi ya Bwana yanakujengea ujasiri, yanakujengea confidence, na hiyo confidence inakusababisha kuomba. Ukiona jambo huwezi kuliomba bado, maana yake ujasiri haujaumbika bado. Sikilize, nisikilize, jua mapenzi ya Bwana kwanza. Hakikisha unayajua. Ukishayajua huwa yanaumuka ndani yako, yanaanza kuwa maombi. Na sasa anasema hivi, wakati unaomba hauombi kama mtu anayepiga ngumi upepo. Unaomba ukiwa unajua saa hii ananisikia. Saa hii ananisikia. Saa hii ananisikia. Na kwa kuwa unajua anakusikia, unajua imeisha. Sasa kuna watu hawana ujasiri kama anawasikia, hawajui kama watapokea, na hiyo yote ni kiashiria hawajui mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo kumbe kinacho determine ama uombe na usikiwe na ujibiwe ni mapenzi ya Bwana. Bwana anawaza nini kuhusiana na hili? Na mapenzi ya Bwana ni nini? Kwa sababu kuna watu na kuna watu wanafikiri ni maombi ya unyenyekevu. Wao wana copy cut, wana cut paste yale maombi ya Yesu. Ikiwa ni mapenzi yako. Kama ni mapenzi yako, sio kama mapenzi yako, kama utakavyo wewe. Yaani hapa anaomba uponyaji hapo. Bwana, sio mapenzi yangu bali kama utakavyo wewe. Yaani bonge la mnyenyekevu anajiona. No. Nisikilize. Mapenzi ya Mungu ni vizuri tuliweke hilo andiko kwenye perspective vizuri. Mapenzi ya Mungu ilikuwa Yesu akafe msalabani. Ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Si ndio? Ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. So maombi alikuwa anaomba Yesu ya kikombe kimwepuke, actually alikuwa anatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Alikuwa anakimbia mapenzi ya Mungu. Alafu alipoomba, Bwana, ikiwezekana, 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 kikombe hiki niepuke. Ikiwezekana, ikiwezekana, anajua mapenzi maana yake. Ndio maana ameanza na neno ikiwezekana. Ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Hilo neno ikiwezekana maana yake anajua kinachotakiwa. Mungu, ikiwezekana niinue. Ila sasa kama utakavyo wewe, sio mapenzi yangu. Huo sio unyenyekevu. Bwana anatakaje? Je, unajua mapenzi ya Bwana? Bwana, ikiwezekana unipe afya njema, ila sio kama mapenzi yangu. Kwani unajua mapenzi gani ya Mungu kuhusiana na afya njema hadi uweke neno ikiwezekana? Halafu alivyoomba namna hiyo ni kama akasema, sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo alienda akafuta alichokiomba haraka, baada ya kugundua okay, ni mwili sahihi unaomba, sio roho inaomba mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo akaenda akafuta ombi la kwanza. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo nisikilize, hicho sio kichaka cha kujifichia unapokosa imani. Katafute imani wewe. Acha maneno yako ya kinyenyekevu ya kidini. Katafute imani. Katafute neno la Mungu linasemaje? Neno la Bwana linasemaje? Tafuta makusudio ya Bwana ni nini? Anza kuyaomba mapenzi ya Bwana. Acha kujificha kwenye lugha za kidini. Acha kujificha kwenye lugha za kidini. Acha kujificha hapo. Anza kuomba yale ambayo Bwana ameyakusudia. Tamka hayo, sema hayo. Anamwambia Yeremia, unaona nini kwenye sura ya kwanza? Anasema naona ufito wa mlozi. Anasema safi. Maana mimi ninaliangalia, umeona vyema, naliangalia neno langu nilitimize. Kwa Mungu atakuja kwenye maombi awe anakagua, kuna neno langu hapa, kuna mapenzi yangu hapa, kuna vitu ambavyo nimevisema mimi. Mungu haitikii maneno yetu, anaitikia neno lake.